Enkai ang' supati, eeu taa amani irpayiani oisho yiok Enkai ang' benet supat mataa nkulalang ole Nkai.
Ashe oleng. Ashe taa Nkai. Yiok ine Segera. Intomonok naaju naa onaasipa mikimbung'aki Nkai narok olorika lino nikimbung'aki natii keper. Ni mkaaji ya Tangi Nyeupe, mzee nyumba kumi. Wale wafugaji na wale wakulima yetu pale ni ujirani yetu.
Yes.
Na ni shamba moja, si wati wakulima wote, ni shamba moja. Kwani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwani nini iko kwa hiyo shamba? Ng'ombe tano imeuliwa tu hapo hapo. Kwa hivyo ni sisi mheshimiwa, sisi ndio wazee ya nyumba kumi pale. Leo hii nimekuja hapa mahali sasa wao huko. Na ni mimi nimekuja kwa niaba ya wazee nyumba kumi, Policing Community. Mimi mheshimiwa, mimi chief yangu Mo Wisas. Yeye ndio chief yangu. Nimepigia simu mtu ya kwanza, akapigia polisi, Mheshimiwa Kavara aliingia hapo, wote alishuhudia hizo ng'ombe wakati alilala wapi? Hapo. Na sisi wazee nyumba kumi tumeamua na Mwenyezi Mungu amani itokee pale. Kwa hivyo mheshimiwa, hizo ng'ombe ni wetu. Tunakuomba wewe usaidizi yetu na hiyo ng'ombe yetu, lakini amani idumu wapi? Hapa mahali tuko.
Te Segera.
Sisi Segera, sisi tumepata amani.
Mheshimiwa, kitumo iyie eseriani. Ekitumo
Shida yetu ambayo tuko nazo ng'ombe ni njaa tu, jua tu ndio imekuja peke yake.
Olameyu ake openy oewuo abol iyiook. Ketumoki loota biasharani ataas biasharani enye.
Wale ambao wanafanya biashara wanafanya.
Etameyie ake we corona wonakata aitoki nainyiaka enkae nyamali alotu naewuo abol.
Corona na hii jua tu kiangazi.
Meisisi Enkai eshumata tenkaraki kiteserianita.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa na amani.
Natomonoko oloshon pookin.
Yaani wamama wa kila taifa, yaani tumefika kama tumefunika maiti ambayo imeuliwa, si ni kitu ya maana hiyo?
Anu kibayie irmaiti likitunukaitie otaraki. Naa mentoki etipat inia amu sidai kitujuto irkiyo.
Kama tumepanguza machozi, kama tuko na ile ng'ombe yetu, kama tuna ile mali ambayo tuko nazo
Paa keeta kata nimikiata noshiake kishu ang' naatanang'a irmeneng'a lang' kumok, bado tunachunga.
bado eton egira airitisho na watu wakufi sababu ya mali.
Nemekure enang' iltung'anak lang'. Etaa ekirrit ake nikiim ake aras ekimojik nikinya ake eng'en tene nikiomonisho tene nikirritisho ake.
Yaani tunachunga kwa mashamba ya wenyewe kuomba, tumekuwa na amani.
Meisisi Enkai ang', meisisi Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Matonyok aibung' ena arikoni enkaina.
Yaani tusiendelee kushika huyu mkono.
Mera ina toki entoki etipat kake mee ninye openy etaasa.
Yaani ndio kitu ya maana, lakini sio hiyo pekee yake amefanya.
Ore tene te Ereri kesheta ndarasani are.
Yaani Ereri Primary imejengwa madarasa mawili.
Nekiata enchipai amu euno naa nosoit naa metii boo taata.
Yaani tuko na furaha kwa sababu imejengwa.
Ore nkajijik e Sirat kesheta.
Hata Sirat Primary imejengwa na ni yeye tu amejenga.
Naa ninye nateshetaka yiok. Naa maendeleo taake ina.
Hiyo ni maendeleo tu.
Ebore enkare enda keper tenkaraki ninye.
Pale juu ya mfereji ya tena kila sehemu iko maji.
Kayieu taa najoki iltung'anak le Ereri nabo ninye etiu epiong'u kasin.
Nataka tu kuambia.
Katika ile azimio ya Waturkana inaitwa Tonyoutu Eruko. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako sana, toka Segera mpaka huko chini, tuko nyuma yako mkono mbili. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, tutakushikilia mpaka ukifika hapo, yale tunakuambia utufanyie. Huwezi fanya ukiwa nje, lakini.
Mbolea mnapata kwa nani? Si kwa wafugaji. Kwa hivyo mimi huwa nasema tukiheshimiana, mkulima heshimu haki ya mfugaji, mfugaji heshimu haki ya nani? Ya mkulima. Na unajua mimi ni mfugaji na mimi napenda ng'ombe sana, yaani sana tu mimi napenda ng'ombe sana. Lakini ndugu yangu mfugaji, unaona hiyo shamba ya huyo mtu, hiyo ndio ng'ombe yake. Vile wewe unapenda ng'ombe, ndio yeye anapenda mimea wake. Kwa hivyo tafadhalini, tupendane na tusizozane kwa sababu ya kiangazi. Kiangazi haijaletwa na wakulima na haijaletwa na wafugaji. Ni Mungu ameleta. Na Mungu akilete kitu, yeye mwenyewe atajua ile siku ataondoa. Unajua sasa hivi ukiendelea kukaa hivi bila kunyesha, hata hiyo shamba zote zitakauka. Ng'ombe wote watakufa. Sasa tutapigania nini tena? Unajua tuombe Mungu sana msamaha. Kwa sababu Laikipia hii kuna wakati tulimwaga damu mingi sana. Na ukiuliza watu wanasema ati tunapigana kwa sababu ya nyasi. Labda Mungu anaweza kataa kunyesha aone kama mkipigana nyasi itamea. Tutubu tu na tuombe Mungu msamaha. Na wakati mwingine tusikubali kumwaga damu, kuwe kunanyesha.
Kuwe hakunyeshi, kwa sababu Biblia inasema hivi, wamebarikiwa wamtegemeaye Mungu wao, na amelaaniwa yoyote ule anayemtegemea binadamu. Hata usitegemee mbunge wako, tegemea Mungu, maana hata mimi nategemea Mungu. Usitegemee mifugo wako, tegemea Mungu kwa sababu yeye ndiye amekupa hiyo mifugo. Usitegemee shamba lako, tegemea Mungu, maana yeye ndiye amekupatia hiyo shamba. Na unajua mimi na wewe na hii ardhi tumekalia, sisi wote ni mali ya Mungu. Na unajua wakati Mungu atatupatia neema ya kujua kwamba sisi ni mali ya Mungu na kuangalia kila mmoja wetu kama ndugu na dada, ndugu zetu, dada zetu, tutaishi kwa amani na Mungu atatuteremshia kila kitu tunaomba. Saa zingine tukizozana, hata Mungu hapendi mahali iko mzozo. Mungu atatuondokea, si ndio? Na tukiondokewa na Mungu tunaisha. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Nikiona leo nimeitana, Wakikuyu hawajasema ati hatuendi manyata ya Masai, si ndio? Waturkana hawajazuzia kusema hiyo ni manyata ya mtu. Wamekuja kama ndugu na nani? Na dada. Na ndugu zangu, hivyo ndivyo Mungu anataka. Niseme hivi, mimi leo nimewaita na malengo yangu ni mawili peke yake. Si ya kwanza ni kuwasalimia na nimewasalimia. Ya pili ni kuwaomba kwa heshima kwamba August tarehe 9 mwaka huu kuna uchaguzi Laikipia North. Na mimi kama mama mwenzenu, na hata nikisema mama mwenzenu, hata wazee, mimi ni bibi ya wengine, mimi ni mama ya wengine, mimi ni dada ya wengine. Nimeomba mwaka huu mnishike mkono tarehe 9 saa 2 asubuhi nitangazwe mbunge wa Laikipia North. Na nitawaambia kwa nini naomba kura zenu. 2017 mimi niliwaomba kura. Na 2017 ilikuwa ngumu sana. Mimi kuna wakati nilikuwa natembea mpaka saa zingine hata ukiniuliza naitwa nani karibu nisahau jina yangu. Kwa sababu ya ile stress nilikuwa nayo. Kwa sababu nilikuwa naingia kwa Kikuyu, naomba nawaambia hata ito, patia tu nyokavi kidogo. Wakikuyu wananipatia kidogo. Naingia kwa Waturkana, nasema ikoko, Nakatoka, patia tu apethanga both no chichitu. Turkana wakaweka hiyo do chichitu. Si ndio? Nikaingia kwa Wamasai nikasema nkaje hiyo nana nanu. Noshiki tiktok na jito ingitoka Marinda. Eminjo na Marinda ropesho. Masai wakaweka kidogo. Waswahili walisema haba na haba jaza baba. Na mimi bado nasema hata saa hii haba na haba itajaza nini? Na ile kitu inanisikitisha, nasikia wengine wanashikana wanasema sisi kabila hii na kabila hii tumeshikana. Mimi nauliza, Laikipia North iko na kabila mbili? Laikipia North iko na kabila moja? Mbunge wa kutafuta kura ya kabila moja ni mbunge ya nani? Mbunge ya kutafuta. Hii kazi hao wanaume sahii wananichapa wote, wanataka Sara afanye na miaka 5 na amalize. Kulikuwa na wanaume kuanzia 1963 mpaka 2017. Na kila baada ya miaka 5 kulikuwa na mwanaume anachaguliwa hapa. Kuna wengine walikaa miaka 15 wakiwa wabunge, hawakutengeneza hii barabara, hawakujenga shule zenu, hawakuweka Mbogoine maji, hawakuweka Mutirithia maji. Kwani Mutirithia ilizaliwa jana? Ama watu wa Mutirithia ni jana walitaka maji? Ile kazi wanaume hawajafanya miaka 56, wanataka mama afanye na miaka 5. Inawezekana? Na mimi naweza jigonga kifua leo niseme kazi yangu ya miaka 5 imeshinda ya Matthew ya miaka 5 na ingine ya miaka 15, yote inakuwa 20. Na mimi nasema hivi, sisi kama kina mama hatuna madharau na waume wetu. Kwa sababu kama tungekuwa na madharau tungekuwa tumesema tumechoka kuwachagua. Lakini Lakini sisi tunawachagua. Si ni kweli? Saa hii si kusema Sara peke yake ndio mama anaweza ongoza. Kuna wamama wengine hapa hata wameketi hapa na nyinyi wanaweza ongoza vizuri hata kuliko mimi. Lakini wamama hawananga tamaa mingi. Wamama wameona wakasema, si kuna mama moja anasimama, wacha huyu aendelee. Wanaume 10 wanataka yote. Sasa mimi nasema mama moja na watu 5, si mama aendelee, watu waende nyumbani. Sasa yuko wengine juzi kwetu walikuwa anasema ikintasha tade iltung'ana ong'wan ong'ore yeni nabo. Mimi nikashindwa ati alo iltung'ana oshi etii ng'orio. Ati tunasimama watu 4 na mwanamke mmoja. Sasa mimi nikasema kwani mwanamke si mtu? Si sisi ni watu? Na si tuko na kura? Na mimi nasema hivi. Mimi mpaka saa hii Laikipia sijasikia mama anatafuta gavana. Iko mama moja alikuwa anatafuta senator, ameenda akadanganywa akaambiwa wewe toka washia wanaume. Na akatoka, si mnajua Jane Putunoi ametoka. Mimi nilikuwa nimemwambia tutakuchapia campaign. Sasa yeye ametoka, ameenda akadanganya wewe toka sijui nini. Nikashindwa mbona hawakuambia wanaume tokeni msupport Putunoi tuwapatie kazi. Sasa mimi nauliza nyinyi kina mama. Yaani Laikipia hii yote, hiyo viti yote inatafutwa ni mama moja tu ako ndani. Nyinyi mnaweza kubali mimi nirushwe nje? Mtakubali? Mumekataa? Katika jina la Yesu. Na nimalizie nikisema hivi. Nimesikia wamama wako na njaa. Mimi naomba hivi. Enyewe tutatafuta chakula, lakini ile itatutosha ni ya Mungu peke yake. Hata serikali wakitupatia leo ni ya siku 2 ama moja. Ile muhimu ni tuombe Mungu, na mimi naona dalili Mungu itanyesha, mkulima alime, mfugaji afuge. Ya Mungu tu ndio itatutosha. Ya binadamu haitatutosha. Nimalizie nikisema hivi. Sasa mimi nimekuja, si nimekaa hapa mkiongea? Si nimesikia ile yote mnataka? Si mama wa Endana ameongea? Si mama wa pande ingine ameongea? Si wa Ereri ameongea? Hii watu ya kuja kupigia nyinyi makelele na magari ya speakers wanajuanga saa ngapi mnataka nini? No, let us be honest. Tunataka hata ule governor anataka kura zetu akuje akae chini na wamama tumwambie ile kitu tunataka. Ule women rep anataka kura zetu akuje akae, na sio lazima ati akae na wamama ulimwengu yote. Representative. Sasa hapa mama ya Segera Gate, si ameongea maneno ya Segera Gate? Ameongea kwake nyumbani. Mama ya Endana si ameongea maneno ya Endana? Kwa sababu kina mama, hakuna kiongozi utachagua akuje akutengenezee ndani ya nyumba yako. Hakuna kiongozi utachagua hakuje akujengee nyumba kwako nyumbani. Ni shule atakujengea watoto wetu waende. Ni barabara atakujengea mapikipiki zetu zipite bila shida. Ni maji atakuwekea mifugo yako na wewe upate maji. Sasa ya kwako nyumbani ni bidii yako. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima kubwa sana, vile mumeketi hapa leo, mkiamuka hapa leo, ninakuomba kubali kuwa balozi ya mama. Injili ya Yesu ilianza na Yesu na mitume 12. Lakini leo hii tunapoketi hapa, mimi na wewe ni mtume wa Yesu. Kwa sababu kuna vile injili ilisambazwa kwa mwingine, mwingine kwa mwingine, mwingine kwa mwingine, mpaka leo imefika hapa. Mimi nakuomba, Laikipia North tuko na kura 50,000. Wewe ukiamuka hapa ambia mwingine tumesema mama tano tena. Mwingine ambie mwingine mama tano tena. Mwingine ambie pa kiwete yake kwenda kutafuta mtoto mzuri.
Tenaa inturraa doi oshi ntae inkera inchi aapuo aing'oru nkulie supati. Metaa inkoikoi ake ometaa. Kwa hivyo mimi nawaomba, Laikipia North hii inataka mama mwenye roho ya watu.
Sara to?